Joi, Allan Chesang, wale watu wa ukabila. Juzi mliona kwa vyombo za mitandao gavana wetu akitishiwa ya kwamba haitafika mwisho wa huu mwaka kama yeye ameshakuwa impeached. Na tumeona hata haijapita karibu mwezi mmoja, gavana amekuja ameshikwa hapa, ameshikwa kama jambazi, mtu ambaye amechaguliwa na viongozi wote wa Trans Nzoia, mtu ambaye amechaguliwa na jamii zote za Trans Nzoia, kwa sababu gavana wetu alipewa kura na jamii zote za hapa Trans Nzoia. Hakuna jamii yenye haikumpatia kura. Na sisi tumeishi kwa amani sana kwa huu muda wote. Waluhya na Wakalenjin wenye wako hapa hivi Trans Nzoia na Wakikuyu na makabila zingine zote zenye ziko hapa, sisi tumekuwa tukiona tukiishi kwa amani. Lakini hii serikali tunaona mkuwa mnaendelea na style yenye mnataka kutupeleka hivi. Mnataka kuleta sasa jamii zote za Trans Nzoia zianze kupigana.
Siku 60 kuwa nje ya ofisi. So mimi najiuliza ni nani ataendeleza hizi zile projects ambazo alikuwa anaendelesha. So me I want to call upon wale pia majudges, wakati unapea mtu ruling, angalia pia, usikuwe tu unapeana kwa sababu umepewa instructions za kupeana. So tunaomba pia wale jaji wa mahakama wakati wanapeana zile rulings, next time pia wajaribu.
Tumepewa ati tunakaa nje ya ofisi 60 days. So 60 days kuna stadium ilikuwa inajengwa pale, kuna hospitali ambayo ni ya Tom Mboya kina mama ya kujifungua ilikuwa inamaliziwa. Kuna hospitali Lifaro pia ilikuwa inamaliziwa kuleta miradi za kusaidia wamama kujifungua na kila aina. Na ndio maana umeona hao madisi hao ambao walikuja hapa, vijana wa Trans Nzoia walikashirika kabisa, wakaamua kubomoa hiyo gari, wakaiba kila kitu hizo. Hiyo ilikuwa tuna defend governor wetu, sababu wangemchukua hiyo usiku wangemuua.
Sababu ametolewa nje ya ofisi ni siku 60 asikanyage ofisi. Jameni, hata kama ni jaji waliamua hiyo uamuzi ijatufurahisha sisi kama wakaji wa Trans Nzoia.